Shirika la Umoja wa Mataifa lenye dhima ya afya ya ulimwengu WHO limesema hospitali kubwa katika eneo la Gaza imeshindwa kutoa huduma na vifo miongoni mwa wagonjwa ikiongezeka. Sudi Mnette na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo katika kipindi hiki ambacho mashambulizi makali ya Israeli yakiendelea katika maeneo yanayodhibitiwa na Hamas.
Hospitali kadhaa katika eneo lililozingirwa la Palestina ikiwemo ya Al-Shifa zimezuiwa na vikosi vya Israel, hatua ambayo pia inazuia kutoa huduma za uangalizi wa kiafya kwa wale waliomo ndani. Na watoto watatu waliozaliwa hivi punde wanaripotiwa kufariki dunia na hatari kwa wagonjwa wengine kutokana na hali ya kukatika kwa umeme. Kwa mujibu wa wahudumu wa hospitali hiyo, wanasema karibu na kituo hicho cha afya kunaendelea mapigano makali. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema hospitali yake ilifanikiwa kuzungumza na wataalamu wa afya katika hospitali hiyo ya Al-Shifa, ambayo walieleza hali kuwa mbaya zaidi na hatari na milio ya risasi na mabomu ya kila mara ikizidisha hali kuwa mbaya zaidi. Dr. Mohamed Kandil kutoka eneo la Gaza anaelezea hali ilivyo kwa sasa.
The situation in Shifa Hospital now are very critical. Nothing happened like this before. There is direct targeting the hospital buildings.
Hali katika hospitali ya Al-Shifa sasa ni mbaya sana. Haijawahi kutokea hali kama hii huko nyuma.
So our colleagues there, they barely communicate with the outside community.
Kuna ulengaji wa moja kwa moja wa majengo ya hospitali. Wenzetu walioko ndani katika hospitali hiyo wanakabiliwa na shida ya mawasiliano.
They feeling that like they are facing death without any help and support.
Wanahisi kwamba wanakabiliwa na kifo bila msaada wowote au usaidizi.
Call for a human community was sent for the last few weeks that the hospital have nothing to do with this conflict.
Huu ni wito mwingine, wito wa mwisho kwa watoa huduma za kiutu. Tafadhali ongezeni shinikizo kuzuia mauaji haya dhidi ya walio katika hospitali.
Another call, last call for the human community. Please put the pressure to prevent this massacre against the hospitals.
Kwa operesheni hii ya sasa, Israel inaendelea kwa kusema ipo katika jitihada za kuwakomboa mateka zaidi ya 200 ambao walichukuliwa na Hamas baada ya shambulizi la Oktoba 7, na kusema huduma za tiba zinapaswa kuhamishwa. Nje ya eneo la Mashariki ya Kati, huko Ufaransa, jana Jumapili kumefanyika maandamano makubwa yaliyojumuisha zaidi ya watu 180,000. Maandamano hayo ya kupinga kwa kuongezeka kwa vitendo vya chuki dhidi ya Wayahudi katika kipindi hiki cha vita vya Israel na Hamas, ambayo yalijumuisha takriban watu 100,000 pekee kwa jiji la Paris, yalikusanya watu pia katika maeneo mengine. Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne, wawakilishi wa vyama kadha vya mrengo wa kushoto wa hafidhina na wale wa mrengo wa kati wa Rais Emmanuel Macron, pamoja na kiongozi wa mrengo mkali wa kulia Marine Le Pen walishiriki maandamano hayo.
Rais wa Marekani Joe Biden wiki hii atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi wa Asia na Pacific APEC utaofanyika mjini San Francisco nchini Marekani. Mkutano huo unatarajiwa kujikita zaidi katika vita vya Israeli na kundi la wanamgambo la Hamas na pia mkutano kati ya kiongozi huyo wa Marekani na mwenzake wa China Xi Jinping. Tatu Karima ana mengi zaidi.
Viongozi mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo wa ushirikiano wa APEC unaoyajumuisha mataifa wanachama 20 uliobuniwa miongo mitatu iliyopita katika enzi ambapo wabunge wa Marekani walishawishika kuwa biashara thabiti italeta pamoja ukanda wa Pasifiki. Washirika wa Marekani watakaohudhuria mkutano huo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese ambaye kwa muda wa mwezi mmoja uliopita amefanya ziara nchini Marekani na China, Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol. Afisa mmoja wa ngazi za juu wa Marekani amesema kuwa Xi Jinping na Biden wanatarajiwa kukutana siku ya Jumatano pembezoni mwa mkutano huo wa APEC katika mkutano utakaolenga kuyaweka sawa mahusiano ambayo yamezorota kati ya mataifa hayo mawili, lakini akaonya kutotarajiwa kwa matokeo makubwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning ameuambia mkutano wa kawaida waandishi wa habari kwamba viongozi hao wawili watazungumzia kwa kina kuhusu masuala ya kimkakati ya jumla na ya mwelekeo kuhusu uhusiano wa China na Marekani pamoja na masuala makubwa yanayohusu maendeleo na amani duniani. Mkutano huo kati ya Xi na Biden unafuatia mfululizo wa mikutano katika miezi ya hivi karibuni kati ya viongozi wakuu wa China, Marekani na kwingineko, lakini utakuwa wa kwanza wa ana kwa ana kati ya viongozi hao wawili tangu mkutano wa Bali wa Novemba 2022. Tofauti na diplomasia yake inayolenga kuepusha mzozo na China, Marekani imejiepusha na Urusi, mwanachama wa ushirikiano huo wa APEC, kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine.
Rais wa Urusi Vladimir Putin anayekabiliwa na waranti ya kukamatwa kutoka kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC hatarajiwi kamwe kuhudhuria mkutano huo wa San Francisco, na Marekani imeweka hili wazi kwamba hajakaribishwa. Badala yake, Urusi itawakilishwa na naibu waziri mkuu Alexei Overchuk ambaye ni kiongozi wa kwanza wa ngazi za juu wa Urusi kuzuru Marekani tangu kuanza kwa vita vyake nchini Ukraine. Katika hatua nyingine, mamia ya waandamanaji wanaowajumuisha wale wanaopinga ubepari hadi wale wanaoiunga mkono Palestina walikusanyika mjini San Francisco jana Jumapili, mkesha wa mkutano huo wa APEC kuupinga ushirikiano huo. Waandamanaji hao waliandamana mjini humo wakiwataka washiriki katika kongamano hilo la APEC kutoa kipaumbele kwa watu na sayari ya dunia badala ya kujikita katika biashara.
Tukituama hapo Afrika Mashariki, mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo la pembe ya Afrika zimeendelea kuleta madhara katika jiji kuu la kiuchumi Tanzania, Dar es Salaam. Miundombinu ya barabara na mawasiliano imetatizika huku baadhi ya barabara muhimu za kuingia katikati mwa jiji hilo zikifungwa kutokana na kujaa maji. Serikali katika taifa hilo la Afrika Mashariki mara kadhaa imekuwa ikitoa ahadi ya kuboresha miundombinu katika jiji hilo la kiuchumi. Kutoka Dar es Salaam, mwandishi wetu Florence Majani ametuandalia taarifa zaidi.
Mnamo Septemba mwaka huu, serikali kupitia naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Dr. Festo Dugange ilisema unafanyika usanifu ili kujenga mifereji na mito itakayozuia mafuriko wakati wa mvua kwa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati hayo yakielezwa, mvua zilizonyesha kuanzia Jumamosi ya Novemba 11 hadi jana zimesababisha kukatika kwa mawasiliano katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, ikiwamo katika barabara kuu ya Morogoro, eneo la daraja la Jangwani, hali iliyosababisha kukatika kwa mawasiliano katika eneo kubwa la jiji la Dar es Salaam. Hali hiyo imewafanya mawaziri watatu kufika katika eneo hilo na kujionea hali halisi. Mawaziri hao ni Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa. Akizungumza mara baada ya kujionea madhara ya mvua hizo katika eneo la daraja la Jangwani, Waziri Mchengerwa alitoa maagizo na kuwataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuacha kukaa ofisini na badala yake kutembelea maeneo yaliyoathirika na mvua hizo na kuchukua hatua madhubuti. Akizungumza mara baada ya maagizo hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alikuwa na haya ya kusema.
Waandishi wa habari, kama mlivyoona leo tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na mawaziri watatu. Wazo lao kubwa ama wanatembelea kuangalia maendeleo ya daraja hili. Naomba niwaeleze kwamba yote mliyoyasikia ndiyo ambayo yatakayofanyika hapa. Lakini sisi kama mkoa tuna wajibu wa kuangalia jambo la kufanya kila siku ya Mungu. Jambo mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea na uzibuaji wa daraja hili ili maji kuweza kupita kirahisi, kama ambavyo mmeona excavator hizi zinaingia hapa muda.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam kadhalika walizungumzia athari za mvua hizo.
Kwa jina anaitwa Edwin Mzeru, mkazi wa Kitunda jijini Dar es Salaam. Madhara ya barabara ndo makubwa zaidi. Barabara hasa kuanzia eneo la airport mpaka Banana ni shida kupitika.
Naitwa Habiba Mudoma, ni mkazi wa hili eneo la Jangwani kwa takriban zaidi ya miaka 30. Ninashukuru kwa kuiona hii kazi ya leo, uongozi umekuja hapa kwangu imekuwa ni furaha.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ilitabiri kuwepo kwa mvua kubwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini, lakini awali kabla ya utabiri huu zilikuwepo taarifa za kunyesha kwa mvua za El Nino nchi nzima. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.